Amehukumiwa jela maisha kwa kumbaka mwanaye wa mwaka mmoja na nusu. Yaani kuna mjomba huko amehukumiwa maisha jela kwa kumbaka mwanaye wa mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu. Eh bana. Jeshi la polisi mkoa wa Geita limesema limefanikiwa kushinda kesi 157 katika kesi 423 za jinai ambazo ziliripotiwa na kupelekwa mahakamani. Akieleza mafanikio ya kesi hizo katika kipindi hichi cha mwisho wa mwaka, Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo anasema miongoni mwa kesi walizoshinda mahakamani ni kesi ya ubakaji iliyokuwa ikimhusu Mabula Maduhu mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Shinyanga A wilaya Mbogwe mkoa wa Geita, ambaye alimbaka mwanaye wa mwaka mmoja unusu. Na anasema uchunguzi umebaini mtuhumiwa alitenda ukatili huo baada ya kuambiwa na mganga wake afanye hivyo ili aweze kupata mafanikio katika biashara za madini.
Huyu Mabula Maduhu mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Shinyanga A wilaya ya Mbogwe, ambaye alimbaka mtoto wake wa mwaka mmoja na nusu kwa imani za kishirikina kwamba akimbaka huyo mtoto basi atapata utajiri. Kesi hii imeisha mahakamani kwa mafanikio makubwa, ambapo mahakama ya wilaya ya Mbogwe imemtia hatiani na imemfunga kifungo cha maisha jela, ambapo mganga alimshauri ambake mtoto wake wa kumzaa mdogo, na wakati huo alikuwa na mtoto wa mwaka mmoja na nusu. Alivyorudi nyumbani akamwambia mkewe, akamtuma mkewe sokoni, akampa shilingi 5,000 na yeye akambakiza na akamwambia niachie mtoto nimwangalie. Mama alivyorudi ndio akakuta mtoto yule amebakwa, na alimtilia mashaka mume wake. Kwa hiyo tulimkamata, na katika mahojiano alikiri kufanya ukatili huo kwa binti yake mdogo, kwamba ameshawishiwa na mganga wa kienyeji kwamba ndio njia ya mafanikio yake.